Ni wakati wa baraza la madiwani kikao cha robo ya nne ambapo mada mbalimbali zimezungumzwa, lakini mada kuu ambayo imevuta mjadala wa baraza hili ni swala la utoro kwa wanafunzi, ikizingatiwa kwamba wilaya ya Kyela iko mpakani mwa Tanzania na nchi jirani ya Malawi, na sababu kubwa ambazo zimetajwa ni baadhi ya wanafunzi kukimbilia katika nchi hiyo jirani mara baada ya kuwa na familia mbili kati ya Tanzania na nchi ya Malawi.
Wanafunzi watoro sasa tunawapata kwenye shule ambazo ziko mipakani. Kwa mfano ukienda kule Katumba Songwe, Kasumulu na sehemu nyingine, kule sana sana hizi familia zimeingiliana. Kuna wengine wanaishi Malawi, wengine wanaishi Tanzania. Sasa kipindi cha likizo mara nyingi wanafunzi wanakuwa wanaenda kwa wazazi wa upande mmoja. Sasa wale wazazi upande mmoja wanapokuwepo kule, tunapokuja kufungua shule unakuta wanachelewa kurudi. Kwa tunapokuja kufanya tathmini yetu unakuta zile siku za mwanzo kuna kupatikana watoto watoro zaidi.
Wale wote wanafunzi ambao wameondoka shuleni kwa kuacha shule bila sababu ya msingi, hata kama bila na sababu ambayo labda amehama, hiyo tunaelewa, lakini hivi hivi bila sababu ya msingi, tutakwenda kuanza msako kwa wale wote ambao tutaenda kuongea na walimu. Kama kuna mwanafunzi wote ambaye ameacha shule bila taratibu zinazotakiwa, basi tutakwenda kuwachukulia hatua kali.
Lakini pamoja na yote hayo, baadhi ya madiwani wameonekana kuwanyoshea mkono moja kwa moja baadhi ya watendaji kwa kutoshirikiana vyema miongoni mwao, ikiwemo watendaji wa kata, halikadhalika watendaji wa vijiji. Lakini hata hivyo bado nayo imani ikizingatia kwamba idadi hii ambayo imetajwa ni ndogo, lakini kinachohitajika ni ushirikiano miongoni mwao.
Tunakiuka hata andiko la Nabii Sulemani, Methali 4 aya ile ya 13. Kamateni sana elimu maana ndio uzima wenu isiwatoke. Sasa Kyela sisi huku tunacheza.
Kijana yoyote anatakiwa apate shule, apate elimu ili hawe kiongozi wa baadaye wa taifa hili.
Kama waheshimiwa madiwani tumetoa maelekezo kwa mkurugenzi, lakini pia tumemwomba Mheshimiwa DC ili tushirikiane naye katika kudhibiti wazazi na wanafunzi wanaokatisha zoezi hilo ili tuwe na ushirikiano, na lengo letu ni kuona Kyela tunapanda kitaaluma.
Ukiachilia mbali swala la utoro, swala lingine ambalo limejitokeza katika baraza hili la madiwani ni swala la ngedere ambalo limekuwa ni ajenda ya muda mrefu, lakini madiwani hawa wameiomba serikali kushirikiana na taasisi zinazohusika kuhakikisha kwamba ngedere hawa wanakomeshwa kwa kuwa wamekuwa wakisababisha madhara makubwa kwa wakulima. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Azam TV, burudani kwa wote.